Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga *148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni ukweli usiopingika kwamba kila jambo linahitaji nia na malengo. Jeshi Beku mwenye miaka 53, mkazi wa Tabata Kisiwani, alikuwa na wazo la kuja kumiliki kiwanda cha kufuma mashuka na nguo mbalimbali, lakini shida ilikuwa ni mtaji. Ulijua amefanya nini? Aliweka malengo na nia kwa kupangisha nyumba yake aliyokuwa akilala bila kung'atwa na mbu na kuamua kulala nje kwa zaidi ya miaka miwili, akivumilia usumbufu wa mbu na kero za usiku, akitafuta pesa ya kumiliki kiwanda na kutengeneza mashine ya kufuma mashuka, vikoi na nguo mbalimbali, na akafanikiwa. Mashine hiyo ameitengeneza kwa kutumia mbao, kamba na baiskeli na inaendeshwa kwa kutumia nguvu ya mwili. Beku ambaye ni mjasiriamali mdogo yuko katika maonyesho ya 42 ya kimataifa ambayo yanaendelea katika viwanja vya maonyesho vya Mwalimu Julius Nyerere, akionyesha bidhaa mbalimbali alizotengeneza kwa kutumia mashine hiyo.
Hapa fundi alikuwa anaitumia
Beku amesema changamoto aliyonayo kwa sasa ni ukosefu wa eneo na kuweka kiwanda chake.
99 ilazimika kwenda kusoma kujifunza utengenezaji wa nguo, lakini kutokana na changamoto za mtaji ili kuweza kupata mashine zinazotosheleza kiwanda cha useketaji vikoi, ilibidi nikae mpaka mwaka 2016. Hapo ndo nikaanza rasmi sasa kazi ya kusaka mtaji kwa ajili ya kuanzisha kiwanda changu kama Ras Jeshi. Sasa kwa kuwa pesa nilikuwa sina uwezo wa kupata 3,660,000 kwa ajili ya kupata seti zote za mashine. Mimi naishi kwenye nyumba ya familia, nilikuwa naishi kwenye nyumba ya familia. Ililazimika kupangisha vyumba vyangu ambavyo nilikuwa navimiliki katika nyumba ya familia ili iniwezeshe kukusanya pesa za kuweza kutengenezesha mashine zangu, na ilazimika nipangishe vyumba na kulala nje kwenye banda ambalo nilikuwa nimeliandaa kwa ajili ya kiwanda na kuwapangisha wapangaji. Kila ninapopata pesa, kila baada ya miezi 6 nanunua baadhi ya vifaa, kila baada ya miezi 6 nanunua baadhi ya vifaa, mpaka imefika miaka 2 ndio nimeweza kukamilisha hivyo baadhi ya vifaa. Sasa nipo katika utendaji, nimeanzisha kiwanda changu, lakini changamoto inayonikabili sasa hivi ni mtaji wa kuweza kupata kununulia material ambayo ni nyuzi, na vile vile mtaji wa kuweza kuajiri watu wengine kwa ajili ya kunisaidia kazi zangu, ikiwepo fundi na wasaidizi, ambao kwa hichi kiwanda kwa utaratibu wake unaweza kuanza na watu watatu mpaka watano mpaka hata kama ni 20, inategemea na umepata mashine ngapi. Nipo katika changamoto hiyo. Changamoto nyingine ninayokabiliana nayo sasa hivi ni kuwa katika makazi rasmi ya kiwanda, yani kupata sehemu ambayo ya kiwanda rasmi. Lakini nilikaa kwenye mkutano wa SIDO miezi 4 iliyopita, na mkuu wa wilaya Kilondo, wa wilaya Temeke alikuwa ametuahidi kwamba kama una changamoto ya kupata eneo basi tumuone ofisini kwake, maeneo yametengwa Kigamboni. Kwa hiyo nipo katika hatua ya ufuatiliaji ili niweze kuwa na makazi maalum ya kiwanda changu rasmi.